Nimeona kaka yangu Mujahidi anasema na waliotangulia wote wamejaribu kuzungumzia habari ya hali ya kisiasa nchini na taswira halisi walionayo wanasiasa hususan kuelekea katika uchaguzi wa 2025. Na nafikiri ndio umuhimu katika masomo ambayo tulikuwa tunaipata katika ile training tulikuwa tunasoma, tulijifunza kitu kimoja, wanasiasa, na hata Roma akasema, amezungumza katika wimbo wake kwamba akiulizwa kuhusu wanaharakati au wanasiasa, yeye atachagua upande wa wanaharakati kwa sababu wanaharakati hawawazi kuhusu next election, wanawaza kuhusu next generation.
Ndio, ndio.
Nasikika vizuri shangazi?
Unasikika vizuri, endelea.
Sasa unajua kuna kitu kimoja shangazi ambacho lazima tukikubali. Wanasiasa wanawaza sana uchaguzi na wako tayari kufanya lolote kuhakikisha kwamba wana participate katika uchaguzi. Na hata hizi haraka lazima tuzipinge kwa kasi sana. Shangazi, naomba kitu kimoja, lazima tuwe aware. Sisi kama tumeamua kujipambanua wapigania haki, nishasema wazi, lazima kuna wakati tuwe wakali na lakini kuna wakati pia lazima tuonyeshe zile wanasema misingi yetu ambayo tunaisimamia.
Ndio, ndio,
Tusiende kama wanavyotaka watu wengine kihunihuni. Mimi naita kihunihuni. Nitakupa mfano mmoja shangazi. Kuna juhudi kubwa sasa hivi za wanasiasa kutaka kuhalalisha mazingira ya kiuchaguzi na kuwapeleka Watanzania katika mazingira ya kiuchaguzi kwa sababu tu ya fadhila za rais na muonekano wa rais na maneno ya rais, ambapo hakujafanyika marekebisho yoyote ya kisheria, ya kikatiba ambayo angalau yanaashiria kutakuwa na uchaguzi huru na wa haki.
ndio, ndio,
Hakuna sheria yoyote hata kwa udogo, kwa kiwango chochote shangazi. Katika mazingira ya namna hii tutakuwa wapumbavu sana kukubali hizi ajenda.
ndio, ndio.
Kama tunavyokataa ajenda zingine na propaganda zingine za CCM, hizi propaganda za kutaka kuwapeleka Watanzania katika uchaguzi mkuu kwa mifumo ile ile mibovu, mifumo dhalimu, mifumo ya wizi, hatuwezi kwenda katika uchaguzi. Na sisi kama wanaharakati tunatakiwa tuwaambie Watanzania, no new constitution, no election. Hakuna katiba mpya, hakuna uchaguzi. Hili liwe wazi kabisa. Na shangazi, kama kuna wakati sasa mwapa
Kwa maana ya kwamba hatuendi kupiga kura, si ndio Abdul Karim? Kwamba sisi tutagomea.
tutaanzisha, lazima tutakuwa na kampeni ya kitaifa. Kama wanasiasa wanaamini watawapeleka Watanzania kwenye uchaguzi kwa tume ya uchaguzi hii na katiba hii, wajiandae. Hakuna atakaye kwenda kwenye uchaguzi. Tutakuwa na kampeni ya kitaifa ya kususia uchaguzi na kuhamasisha wananchi kuto kushiriki uchaguzi, kwa sababu uchaguzi wao ni sawasawa na zile pesa anazozikopa Samia ambazo katiba iliyopo imeshindwa kuzilinda, matrilioni na matrilioni yanazidi kupotea. Kwa hiyo shangazi, kwa lugha nyingine, hatutakuwa na uchaguzi wowote ule ambao kula ya Mtanzania haitakwenda kufanya maamuzi ya nani awe rais, nani awe mbunge, nani awe diwani. Hilo niliweke wazi kabisa. Huo ndio mkakati ambao tunao sasa hivi. Kama wanasiasa wa upinzani wapo, waanze kushughulika mapema.
Sawa sawa, ndio, ndio,
Yaani kama wapo waanze kushughulika na sisi mapema. Tutakuwa na kampeni nchi nzima. Sasa mkituuliza sisi ni nani, sababu kuna watu na kiburi cha madaraka, utasikia hawa si wanaharakati tu. Sasa mkitaka muione nguvu ya harakati na nguvu ya wanaharakati, itaonekana kipindi cha uchaguzi, kipindi mnachojiandaa kwenda kwenye uchaguzi.
sawa sawa,
Tumechoka kuibiwa kula, tumechoka kelele za kila siku, tumeibiwa kula, tumeibiwa uchaguzi, tumechoka. Tumejua tatizo ni katiba mpya, katiba iliyopo ni mbovu. Sasa tushughulike na katiba iliyopo, ndio katiba mbovu. Hatujapata katiba, tutakwendaje kwenye uchaguzi? Kama kuna watu walisusia uchaguzi wakasema tume ili walisusia ruzuku, wakasema kwamba hatutachukua ruzuku na matunda mengine, na baadaye wamechukua kwa sababu ya kwamba wao wamejiridhisha kwenye uchaguzi hawatupeleki. Ni maneno ambayo sio mazuri sana kwa wanasiasa, lakini we are not dealing na wanasiasa. Tunaangalia next generation, next generation. Tunataka kujenga jamii yenye haki, jamii yenye usawa, jamii yenye kujitambua, jamii ambayo italindwa kwa mujibu wa katiba. Hata kujenga jamii ambayo imekuwa politicized, yaani jamii ambayo iamini kwamba wanasiasa siku zote ni malaika.
ndio wana uwezo wa kuamua hatima ya nchi. Hapana, hatuko huko. Hilo nitaka niliweke wazi. Shangazi, tuna mada yetu nzuri sana.
Sawa sawa. Ndio.
Hili lazima tuliweke wazi kwa sababu kuna mazingira shangazi, sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii unayaona kabisa kwamba sheria kandamizi ziko pale pale, mifumo dhalimu iko pale pale, kwa sababu tunapokonywa uchaguzi kwa mtutu wa bunduki shangazi, watu wetu wanaendelea kufa kwa sababu ya hizi chaguzi mbovu mbovu.
Kabisa. Tena wanaumiza sana wapiga kura.
Tumepoteza watu wangapi wamekwenda? Leo tunamzungumzia George Sanga yuko magereza kwa sababu ya matokeo ya kiuchaguzi haya haya.
Ni kweli.
Kutuambia tuende kwenye uchaguzi mwingine katika mazingira ambayo uwanja hauko huru wala hauna usawa. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Familia ya George Sanga ni familia ya watu. Kuna mamilioni na maelfu ya watu wako jela, wanazeekea jela kwa sababu ya chaguzi huru. Hebu angalia mtu kama George Sanga shangazi. Shangazi, nasikika vizuri?
Ndio ndio.
Hebu angalia mtu kama George Sanga, huyu ni mgombea udiwani. Yuko jela mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kuna mawakala wangapi na wanachama wangapi ambao hawafahamiki wako jela mpaka sasa hivi, walikamatwa kihuni kipindi cha uchaguzi,
Kwanza na hata Sanga si hayuko peke yake, yuko na wenzake, ingawa sijui ni nani hao wenzake, lakini najua ni wenzake kutoka chama cha Chadema, ndio.
wako 10 na kitu. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo ambayo yanazalisha wafungwa wa kisiasa kutokana na mifumo, hatuwezi kuambia wananchi waende katika mifumo ya namna hiyo ambayo mwisho wa siku sio kushika mamlaka, isipokuwa mwisho wa siku ni kwenda jela na kuziacha familia zikihangaika. Alafu wengine wakilainisha makoo yao na kuamini kwamba mazingira tumeongea tumemaliza, wanajua maumivu wanayopitia hao watu. Hatuwezi kukubaliana namna hiyo. No constitutional, no new constitution, no katiba mpya, no election. That is our campaign. That is the big national campaign tutakaye wote. Kwa hiyo sisi kuonekana tunaingilia sijui nini na nini, tunawaambia mapema kabisa kama mmeacha kufuata itikadi ya kupambania katiba mpya, mmeacha mmelegeza kwa sababu ya kumwamini mtu. We are not believing on personal. Tatizo la nchi yetu sio Samia, tatizo la nchi yetu sio Magufuli, tatizo la nchi yetu ni mifumo mibovu inayotengeneza viongozi na watawala madikteta ambao wanaamua kwamba nani wale. Tunataka mifumo bora ambayo itafanya justice na itaamua nani atawale. Hatuwezi kuongozwa kwa hisia za mtu mmoja aliyoko magogoni nchi nzima. Taifa la watu milioni 60 haliwezi kuongozwa na kikundi cha wahuni ndani ya CCM waamue nani atawale, bei ya mchele iwe kiasi gani. Hatuwezi kukubaliana na mazingira ya namna hiyo. Hatuwezi kukubaliana na mazingira ambayo yanaamua nani awe huru na nani afe. Sasa shangazi, baada ya kusema hayo, nirudi kwenye mada. Ili la uchaguzi kidogo najua litawakera watu, lakini lazima tuzungumze kwa sababu tuliapa kuitetea na kuizungumzia haki, kwa sababu we don't care about that. Hatutafuti vyeo wala mishahara. Tunatafuta justice katika taifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiri tutakomeshana kwenye vyeo, wengine si vyeo tu, we are not entertained kwenye vyeo. Kwa hiyo wacha watu tushughulikie katika utaratibu huo. Tuzungumze kitu kimoja. Shangazi, huwezi kuzalisha uhuru wa vyombo vya habari katika taifa lililojengwa katika misingi ya watawala dhalimu. Yaani huwezi kuwa na uhuru wa vyombo vya habari katika jamii ambayo haipo huru. Yaani jamii yenyewe haiko huru. Hao waandishi wa habari wanatoka mwezini? Hawatoki mwezini. Wanatoka huko kwenye jamii. Jamii hii ambayo haiko huru, iko colonized na imekubali ukoloni wa CCM. Lakini shangazi, kutegemea kuwa na waandishi wa habari walio huru katika taifa ambalo kila nyanja liko colonized ni kitu cha ajabu, hakiwezekani. Sasa mimi nafikiri kitu kimoja shangazi, ni either tuanze kuijenga tasnia ya habari upya, lakini pia nimeona kuna excuse nyingi sana za sheria kandamizi.
Ndio.
Si sahihi, si kweli shangazi.
Ehe.
Tukianza kulalamikia sheria kandamizi ndio zimejenga aina ya viongozi wa uhuru ambao tunao, ni uongo, kwa sababu kama kuna mifumo dhalimu iliyojengwa kisheria na ikasimikwa kwa sheria kandamizi, si anayeumia? Sasa wanaoumia ni waandishi wa habari. Kwani hizo sheria zikiwa kandamizi ndio zinawalazimisha wao kuimba mapambio, zinawafanya wakina Balile wasimkumbuke Azory Gwanda kama alikufa kwa sababu ya kutetea uhuru wa vyombo vya habari. Yaani
Hakuna kitu kama hicho.
hizi sheria ndio zinawafanya hawa wasiandike watu wanaokufa Kibiti. Nani wakuja kuliondoa hilo hombwe la mazingira hovyo ya habari? Nani wakuja kuondoa hilo hombwe?
Kwa sababu shangazi, kwa sababu tuseme tu ukweli, tunataka kula matunda ya peponi bila kufanya kuwa wasafi.
Ni tasnia yenyewe.
Yaani tuwe na mazingira mazuri ya uhuru wa vyombo vya habari na mazingira bora ya waandishi wa habari pasipo wao kuweka effort kuyatengeneza hayo mazingira. Haiwezekani. Hatuna vyombo vya habari. Labda niwaambie kitu kimoja. Katika moja ya kitu ambacho CCM sasa hivi imefanikiwa ni kutengeneza waandishi wa habari wa hovyo, wahuni, wasiotambua professionalism, wasiokuwa na wito wa uandishi wa habari. Kwa sababu uandishi wa habari ni sawasawa na tasnia zingine, zinaongozwa na zinajengwa kwa wito, sio maslahi. Lakini kuacha waandishi wa habari na viongozi wao wa kwenda kuomba mapambio kwa watawala, kwenda kueleza changamoto zao za mazingira ya habari, mazingira ya mishahara na pension wakimaliza kazi na mazingira mengine mengine. Haya ni mambo ya kipumbavu ambayo hayataki kujadiliwa na watu ambao wamekuwa wamepevuka. Ni watu ambao wamekuwa wako matured enough. Kuwa na watu ambao wanaenda kuimba mapambio kwa rais. Tuna shida sana kwenye nchi hii. Kuna mufti mmoja amepewa jukumu na Mungu kwa mujibu wa kitabu na akapewa vitabu, anachukua sadaka na zaka, lakini anashindwa kuwashawishi waumini wachange fedha, na akapewa kibali na Mungu wachange fedha kwa ajili ya kununua kile chombo cha kufuatilia mwezi, anakwenda kumuomba rais, alafu mtegemee huyu atakwenda kumkemea rais mdhalimu, rais muovu na wengine na viongozi waovu. Na ndio hii kansa inayolitafuna taifa letu. Waandishi wa habari na wenyewe wanaamini serikali kwa mapenzi yake itasema mtukosoe, mtuambie kwamba hatujajenga madarasa, mtuambie watoto wanakaa chini, tutawatengenezea hayo mazingira. Yaani nyinyi mwenyewe mnatuambia sisi kwamba watoto wanakaa chini, maiti zinaokotwa kwenye ufukwe za bahari, kuna watu wanakufa Singida, kuna watu wanakwenda Loliondo huko tunawafukuza. Yaani serikali itengeneze mazingira. Waandishi wa habari, njooni huku Loliondo, njooni huku Ngorongoro, tunaenda kuweka kuumiza watu, tunapiga mabomu na kupiga risasi wazee wa Masai Ngorongoro tunawahamisha. Yaani waandishi wa habari wanakaa wanategemea mambo ya namna hiyo. It is shame. Kama tunategemea hayo, tusubiri kwanza shetani aokoke. Yaani kama tunategemea hayo shangazi, tusubiri shetani afanye nini? Aokoke. Kiufupi nataka kusema nini shangazi?
Okay. Ndio.
Haki inapiganiwa. Na haki inapiganiwa na watu ambao wako majasiri, wako madhubuti, watu ambao hawaogopi risasi, hawaogopi mabomu. Yani wao hawaionei aibu haki, hawaionei haya haki, wako tayari kuisimamia mahali popote kwa gharama zozote. Hapa hatuna waandishi wa habari, tuna praise team ya kuabudu na kuimba mapambio. Na ndio maana hawa waandishi wa habari, shangazi, mimi nilitegemea tungezungumzia siku moja miaka 6 ya kutengwa na waandishi wa habari. Nani asiyejua leo machinga wanauawa na kufukuzwa kwa mabomu, waandishi wa habari hawaandiki? Nani hawajui kwamba George Sanga na wenzake wana miaka mingapi wako jela, hawajawahi kwenda hata kuwahoji na kuandaa uhariri wowote kuhusiana na uchunguzi wao na kushinikiza? So moja ya nguzo, moja ya kazi muhimu ya vyombo vya habari ni kuexpose uchafu na uovu wa serikali, kuonyesha kwamba ni sehemu gani haifanyi vizuri, kushinikiza serikali na umma kwamba jamani, George Sanga kaonewa mpaka leo miaka kadhaa yuko jela, hajawahi kusikilizwa, anakaa jela kwa tuhuma. Huu ni uonevu na udhalimu. Wako wapi hao waandishi wa habari? Wako wapi waandishi wa habari wanaozungumzia Ngorongoro na Wamasai kufa? Wanaripoti za Ngorongoro na Wamasai kufa. Tuna waandishi wa habari ambao wanaimba mapambio mama na upiga mwingi. Waandishi wa habari wanaojipendekeza serikalini ili wapate ukuu wa wilaya. Tuna waandishi wa habari hapa. Hawa wote wadhalilike, wapumbavu hawa. Kwa sababu nikwambie shangazi, kuna mkuu, kuna dasi mmoja wa Kinondoni aliwahi kuambia, kwa sababu wanapenda kupokea viposho na virushwa vya kijingajinga. Moja ya sehemu ambazo zimekithiri rushwa ni katika tasnia ya habari. Hawawezi kuposti, kutoa, kuhariri habari yoyote yenye maslahi kwa umma, lazima uwape hela. Wanakwambia posho.
Wako tayari kutoa entertainment kama hivyo, unaona wanajipanga misururu kwenda huko, wamepewa vitiketi vya ndege kwenda kwa Tulia kuhojiwa na kufanya ujinga ujinga. Mtu ambaye hana legitimacy, hana legali kimemo, tunajua wote. Mimi nimeshiriki katika uchaguzi ule, nimekaa mpaka saa 8 za usiku wakati wanahesabu hizo kura za kihunihuni na mambo yaliyokuwa yanafanyika yote tunayajua. We are research on it, lakini hakuna waandishi wa habari waliokuwepo. Zaidi zaidi walikuwa wamekaa ndani wanasubiria posho. Ukitoka pale unamsubiria mkurugenzi. Mkurugenzi, posho hatujapata. Unategemea wataandika habari ya inayohusu maslahi ya umma. Kwa katika mazingira tulionayo, shangazi, nisipoteze muda mwingi sana.
Ndio, ndio, ndio,
Tuna shida, hatuna waandishi wa habari. Yaani nchi kama kuna sehemu ambayo imepokonyoka, ndio maana kumekuwa na hombwe kubwa na tunatumia nguvu kubwa kupambania katiba mpya na kupambania ajenda za wananchi. Sisi tunatumia social media kwa kiwango kikubwa, na bahati nzuri wewe shangazi unajua ni jinsi gani tunatumia nguvu kubwa, tunatumia jitihada kubwa kuhakikisha kwamba hili joto linapata ukubwa wake, kwa sababu kuna watu hawaplay part yao ya uhariri katika vyombo vya habari kushindikiza na kupinga uovu.
ni kweli.
Shangazi, unajua hii tasnia ya habari haifanyi kazi, yaani imekuwa kilema kabisa, iko butu kabisa, zero zero functioning. Hiyo tu na kusubiri uteuzi wa wakuu wa wilaya, ukuu wa wilaya na ukuu wa mkoa, hakuna kingine. Na msitegemee hawa wataandika chochote kinachohusu wananchi. Kama walishindwa kuandika mauaji ya Ngorongoro, walishindwa kuandika mauaji ya Loliondo, wameshindwa kuandika mambo mbalimbali, hawawezi kuandika hivi. Shangazi, kuna kitu kinachotisha kuliko mauaji, shangazi?
Hakuna tena mauaji ya watu wengi.
Yaani utategemea hao wataandika dawa zimepungua hospitalini? Hawa tutegemee tu wataandika Diamond arudiana na fulani, fulani afanya nini, yaani mchiliku chiliku tu. Waandishi wa habari wanauza biashara za mchiliku chiliku hawa hawatufai. Tuwaambie ukweli, hatuna waandishi wa habari. Sababu shangazi, unasema hivi uandishi wa habari ni tasnia huru. Ili uwe mwandishi wa habari, principle namba 1 ni uhuru wa uandishi wa habari, kuwa na habari ambazo ni balance. Kwa miaka 6 waandishi wa habari hawaandiki habari za wanaharakati na wanachadema na vyama vingine vya upinzani, wanaandika vyama tawala tu. Unaona maiki zimejaa kwa wezi wa kula. Sasa tuamini kweli kuna waandishi wa habari? Jamani, tuishi katika misingi. Hawa sio waandishi wa habari, hawa ni wahuni. Na mimi nawaambia, mimi sihitaji wani public, yani mimi sihitaji, shangazi, nikwambie kitu kimoja. Mimi kama nitasema kitu, haijalishi wamesikia watu wangapi, lakini kitu kikubwa mimi kwangu ni haki isimame. Kwa mimi siwezi kusema eti kwamba watanisusia kama walivyomsusia Bashite baadaye wakaenda. Mimi sihitaji mambo ya namna hiyo. Kama nimekosea Abdul Karim, narekebishwa, narudi. Lakini si swala la kusema nianze kulamba miguu. Mimi nimesema shangazi, na natoa ahadi, mimi Abdul Karim sitakufa nimepiga magoti, nakufa nimesimama huku napambana. Na kupambana ni kupambania justice, iwe inafanywa kwa mtu wa aina gani, lakini justice tutamuunga mkono, haijalishi ana rangi gani, kabila gani, anaongea lugha gani, sijui ni nani, tutamuunga mkono. Tunachokitaka ni kujenga jamii yenye ustawi wa haki. Kuna watu wanateseka, kuna watu wanakufa, kuna watu wanakosa madawati, kuna watu wanakosa vyakula, kuna watu wanakufa kwa njaa, wanakufa kukosa madawa. Lazima tupaze sauti, na tunapaza sauti kwa sababu sio kwamba hatuna nyama, na sisi tuna nyama, sio kwamba hatupitii machungu, tunapitia mambo mazito kuliko watu wengine wanaofikiria. Katika zama ambazo Magufuli aliweka hoja zinapigwa vita, yani hoja zinapambanishwa sio kwa hoja, kwa bunduki, kwa mateso ya jela, kuteswa, kung'olewa kucha bila ganzi. Sisi tulisimama na tukapigana na tukasema tuko tayari kulipa gharama za kuhakikisha kwamba tunapata jamii iliyo ina usawa. Sasa shangazi, mimi nisiseme sana, niseme kitu kimoja. Tuna haki, tuna kila wajibu wa kuhakikisha tunapambana, tushikamane.
Ndio, ndio.